Jambo la kwanza, justice iko deep rooted kwenye imani, yaani haki inaunganikana sana na imani, kwamba naenda mahakamani nitapata haki. Unakuwa na imani, unakuwa na amani kwamba mahakama yetu itanipa haki. Narudia tena, justice iko deep rooted kwenye imani, kuamini vyombo vya dola, kuamini mahakama kwamba itakutendea haki. Hiki kinachofanyika hapa, wasipokuwa makini, kitaondolea Watanzania imani yote ya kuamini vyombo vya dola na kuamini mahakama zetu, na sijui watairudisha vipi, kwa sababu ni hatari. Hii kesi sio kwamba ina expose, sio kwamba inamuumiza Tundu peke yake. Hii ni kesi inaumiza vibaya sana uchumi wa nchi yetu, kwa sababu ni kesi inafuatiliwa, mashtaka ya uongo ambayo yanasababisha hata wawekezaji kujiuliza mara mbili mbili, naendaje kuwekeza kwenye nchi ambayo mtu anaweza kuonewa kiasi hicho bure kabisa, mtaji wangu utakuwa salama kiasi gani? Ndio maana nimesema haki iko rooted kwenye imani. Haya matendo wanayoyafanya madhara yake ni makubwa mno, sio kwa Lissu, ni makubwa mno kwa nchi yetu. Hata kwa hao wanaokimbia, madhara yake yatagusa mishahara ya watu, yatagusa maisha ya watu, kwa sababu nchi yetu inawekwa uchi kwenye mambo ya hovyo kabisa ambayo hayatakiwi kuwepo. Hii kesi haistahili kuwepo mahakamani, sio leo, jana, kwa sababu ni kesi ya uongo. Mmemsikiliza nguli kabisa wa masuala ya kisheria Tundu anavo kama ni mpira tunasema ni Messi, amekutana na watu ambao mabeki hawaelewi, goli liko wazi, anajifungia tu magoli pu, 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 pu. Mmesikia wenyewe anavyochambua mambo kwa kina. Na kitu kimoja ambacho nampendea mwenyekiti wetu, yuko very thorough, hakuna nafasi anaacha. Ukisema tu jambo ana noti na hata kujibu. Kwa hakuna jambo ambalo ameliacha. Na sehemu kubwa leo mawakili wa serikali wamekubaliana naye, mpaka nyingine watasema hiyo tuliiacha tu, hatukuijibia, kwa hiyo asiiendeleze. Tunafikiri ni muhimu serikali ijirudi, iondoe hii kesi mahakamani ili mwenyekiti wetu atoke, tuendeleze kazi ya siasa ya ukombozi wa nchi yetu. Watanzania hawastahili kuishi maisha wanayoishi katikati ya utajiri mkubwa tulionao, na mambo ya hovyo kama haya ndio yanasababisha watu wanaendelea kuteseka. Watu hawana makazi mazuri Dar es Salaam, wanaishi kwenye nyumba za slums kwenye nchi ambayo ni ya kwanza kwa utajiri wa madini duniani. Watu hawana maji, tunatembea kwenye barabara zimetoboka nchi nzima. Kwa natoka Mwanza juzi, hakuna barabara nzima. Barabara zilizokuwa walau na uafadhali ni za kusini. Sasa hivi wamepitisha makaa ya mawe haya yanayoibiwa, barabara zote zimebaki mashimo. Tuna mambo ya kurekebisha nchi yetu. Hicho kitu hakukubaliani. Wakoloni walionea watu hivyo, na ndio maana watu walichukua hatua. Watu wanaona hivi vyombo tunavyovitegemea vitupe haki, havifanyi haki, tunajichukulia sheria mkononi. Ndio mambo haya yanatokea. Tusiwafikishe Watanzania huko. Tusiondoe imani ndogo iliyokuwepo kwenye mahakama na vyombo vingine vya dola, tusiiondoe. Hiyo imani aliijenga Mwalimu kwa miaka mingi. Ikishaondoka, sijui ni kwa vipi watawafanya Watanzania tena waamini hivyo vyombo. Itakuwa ngumu sana. Kama Watanzania ambavyo Chadema imewasaidia kuelewa hakuna uchaguzi, no reforms no election, imewasaidia. Hata hao wanaotupiga piga wako kwenye no reforms, kimya kimya wao wanatuambia tuko pamoja. Kwa hiyo tunashukuru haya yaliyotokea. La pili la muhimu, tunawapa pole sana ndugu zetu waliopigwa hapa mahakamani, na tunawashukuru Watanzania kwa kweli, kwa dhati, kwa kutumia vyombo vya habari taarifa ziwafikie.
Tuliomba michango kwa ajili ya kuwapa pole wale walioumizwa, kwa sababu mmoja wetu akiumizwa ni sisi wote tumeumizwa. I am my brother's keeper, I am my sister's keeper. Hiyo ndio inapaswa kuwa notion yetu katika kupigania mageuzi. Ukiumia wewe, nimeumia mimi, na tukiwa hivyo tutashinda. Watanzania wakatusikiliza, wakatuchangia. Ndani ya masaa 24 wametuchangia milioni 10. Tunawashukuru sana. Na kwa wale walioumia, kuna ndugu yetu Mharami ameumia sana, hawezi hata kutembea. Tutamtembelea nyumbani kwake, tutampelekea mchango wa Watanzania waliotoa. Lakini kwa wale waliofanikiwa kuja hapa, kwa wale walioumizwa, ndugu yetu Zaki tutampeleka hospitali kesho Moi kupimwa, kwa sababu ana maumivu ya uti wa mgongo. Amepewa kifaa, amefungiwa hapa na bado anameza madawa, lakini ameweza kujikongoza, amekuja hapa Zaki. Kwa hiyo tutampeleka kesho Moi. Sogea hapa Zaki. Kwa hiyo ndugu Zaki, kwa kuanzia hapa, kwa sababu wameumizwa watu wengi, kwa mchango waliochanga wa Tanzania tutampatia kiasi cha fedha kwa ajili ya kuongezea matibabu anakoendelea huko mbele, na tunamkabidhi shilingi 1,500,000. Hizi hapa. Kuna ndugu yetu Deogratias Mahinyila, wakili. Hata wakili akipigwa hapa hatutamwacha.
Alipigwa, amejikaza tu, alipigwa, amejikaza sana kuja.
Amepigwa pigwa sana huyu kijana, na yeye yuko hapa, tunampatia shilingi 1,000,000 yeye huyu hapa.
Huyu mwingine
Na mwingine yule nani yule ambaye amefanikiwa kuja hapa?
Shilingi 500,000.
Huyu tunampatia shilingi 500,000. Kwa hiyo tumegrade ya mambo kwa jinsi watu severity ya maumivu. Lakini cha muhimu,
Kuna wengine wanne tutawatembelea, wanne tutawatembelea.
unaitwa nani mzee?
Salumu Kitenge.
Sarumu Kitenge. Kuna watu watatu tutawatembelea ambao hawajiwezi kabisa majumbani kwao. Watapata mchango wao. Lakini tunakusudia kuanzisha mfuko wa kusaidia watu wanaoumia kwenye haya mambo. Kwa kuna gharama pia itabaki kwa ajili ya kuanzisha huo mfuko, na tutaitangaza kwa umma, kwa sababu sisi ni watu wa wazi, hakuna cha kuficha. Tunaelewana vizuri? Ili mtu akiumia hapa kuwe na cha kuanzia kumkimbiza hospitali. Siku ile tuliteseka sana. Nakumbuka tarehe 24 waliumia watu zaidi ya 20, wamevunjika vibaya, wengi wamejitibu wenyewe. Lakini sasa kwa sababu haya matendo yanaendelea, hayatufurahishi, lakini tunawashukuru Watanzania kwa kutuunga mkono ili kupambana na haya. Hata Afrika Kusini waliokuwa wanaumizwa na makaburu, wananchi walihusika kuwatibu. Na sisi wananchi kwa shilingi 100 100 200 tutahusika kutibu watu wetu wanaoumia. Na mnaweza kufikiria hiyo magnitude ya watu kuchanga shilingi 1000 moja au 500 500 na ikafika shilingi elfu milioni 10 kwa chini ya masaa 48, sio mchezo.
Mpaka milioni 10.
Tunawashukuru sana Watanzania na Mungu awabariki sana. Hiyo ndio inaitwa Stronger Together.